Ndio bunduki ambayo tumeikamata ni AK47 ambayo ndio ambayo ilikuwa inarusha risasi kuelekea kwa askari. Ina namba lakini zimefutwa futwa. Tunajua tutapitia wataalamu wetu wa forensic, tutazisoma hizi namba baadaye kitaalamu, lakini sasa hivi zimefutwa futwa, hazionekani vizuri namba za hii bunduki. Na hizi ndio risasi, hizi ndio magazine ambazo zilikuwa hizi ndio magazine ambazo zilikuwa kwenye silaha hii. Hii moja hii ambayo ni nyeusi ndio yenye risasi 16. Ina maana zingine ndio zile ambazo alitumia kuwarushia askari wetu. Lakini hii ambayo ina rangi kidogo kama ya hii ambayo ina rangi hii ndio ambayo ina risasi 4. Lakini hii ndio ile kubwa, magazine kubwa ambayo inakaa risasi 40, lakini nayo inatumia bunduki hii aina ya AK47. Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera jana tarehe 7 mwezi wa 12 2022 tumefanikiwa kuzima jaribio la kupora kwa kutumia silaha katika kituo cha mafuta kinachojulikana kama Benaco Oil. Askari wetu kama kawaida walikuwa doria kwa ajili ya doria za kuzuia uhalifu na wahalifu wa mwaka kwa Christmas na mwaka mpya, lakini pia katika hali ya kawaida ya kufanya doria katika eneo hili la Ngara ambalo ni mpakani, kuna uhalifu na ujambazi wa mipakani. Wakiwa doria majira ya saa 2 na dakika na nusu walipata taarifa fiche kwamba kuna watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi ambao wanategemea kufanya uporaji katika kituo cha mafuta. Waliendelea kuimarisha doria. Ilipofika majira ya saa 5:30 wakiwa katika maficho eneo la kijiji cha Rwakalemela kata ya Kasuro tarafa ya Nyamiaga wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Wakiwa katika maficho hayo, watu watatu walitokea. Walivyowasimamisha watu hao, walipogundua kwamba ni wanasimamishwa na askari polisi, walianza kurusha risasi hovyo kuwarushia uelekeo ambao askari walikuwepo. Askari hawakupanic, walianza kujibu, na walipowajibu walifanikiwa kumjeruhi mmoja na mmoja kutoroka. Wakati huo huo mwingine alijisalimisha kwa askari hao. Wakati wanaendelea kufanya upekuzi wa huyo aliyejeruhiwa, tulifanikiwa kukamata bunduki moja aina ya AK47 ikiwa na magazini mbili ambazo zilikuwa zimefungwa kwa pamoja, lakini na magazini nyingine tulikuta kwenye mfuko, ikiwa ile ni magazini ambayo ni kubwa ambayo inachukua risasi 40. Katika magazini hizo risasi, magazini iliyokuwa kwenye bunduki ilikuwa na risasi 16, lakini magazini nyingine ambayo ilifungwa pamoja nayo ilikuwa na risasi 5, lakini hiyo nyingine ambayo ilikuwa hiyo kubwa ilikuwa na risasi 4. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata bunduki hiyo aina ya AK47 na huyo mhalifu mmoja aliyekuwa amejeruhiwa, wakati tukimwaisha kumkimbiza hospitali alifariki dunia. Huyo mmoja aliyejisalimisha sisi tumemkamata na tutaendelea naye kwa mahojiano ili aweze kutueleza ni nani huyo aliyetoroka na kutueleza ni kina nani wao, kama wana kundi au hakuna kundi katika ujambazi huu ambao walikuwa wanajaribu kufanya. Tunatoa wito kwa wananchi wote katika mkoa huu wa Kagera kwa ujumla kutoa ushirikiano mkubwa, kutupa taarifa zozote ili kufanikiwa kuwakamata wahalifu na uhalifu. Lakini kama nilivyosema, wilaya hii na mkoa huu unapakana na nchi jirani. Tunatoa wito pia kwamba wananchi wetu waendelee kuimarisha ushirikiano na nchi jirani ili kupunguza uhalifu unaovuka mipaka kwa ajili ya kuzuia kabisa uhalifu hasa katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Lakini nitoe onyo kwa wale wote ambao wanajihusisha na ujambazi huu wa kutumia silaha katika mkoa huu wetu wa Kagera kwamba Tutawashughulikia. Tunaposema tutawashughulikia ni kwamba tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Narudia tena, tutawashughulikia wasijaribu, kwa sababu tutawanyang'anya hizo silaha haraka haraka na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria pale ambapo tutakuwa tumefanikiwa kuwakamata. Asanteni sana.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.